2025. Karibu kwa MUKHTASARI wa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 6. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua rasmi ujenzi wa madarasa mawili ya kisasa ya chekechea katika shule ya msingi ya Dololo Bula iliyoko katika wadi ya Adu, eneo bunge la Magarini. Mwakilishi wa wadi ya Adu, Samson Kahindizia, anasema ujenzi wa madarasa hayo ni hatua muhimu kwa shule hiyo kutokana na miundo msingi duni ya shule hiyo tangu kuanzishwa kwake mwaka 2016. Akiwahutubia waandishi wa habari wakati wa uzinduzi wa ujenzi huo, Zia amesema watashirikiana na wadau mbalimbali wa elimu kutoka serikali ya kitaifa ili kuisajili shule hiyo.
Leo nimezindua madarasa mawili katika shule ya chekechea ya Dololo, na ni shule ambayo ilianzishwa mwaka wa 2016, na mpaka saa hii bado majengo yake hayajakuwa sawa. Nataka niwaahidi wananchi ya kwamba tutazidi kuleta maendeleo katika hii sehemu kwa sababu ni sehemu kame, ni shule ambayo bado haijachukuliwa na serikali ya kitaifa, lakini sasa kwa sababu leo serikali ya kaunti imeweza kuweka mkono wake pale, tutazidi kushirikiana kwa pamoja ili kutafuta usajili katika hiyo shule.
Aidha, Zia amebainisha kwa ujenzi wa mradi huo utagharimu serikali ya kaunti ya Kilifi jumla ya shilingi milioni 5 na unatarajiwa kuanza juma lijalo, huku akifichua uwepo ushirikiano wa serikali ya kitaifa na mashirika mengine ili kuleta huduma za maji na vyoo shuleni humo.
Katika uzinduzi wangu nimekuwa na washikadau wengine ama shirika la Samaritan ambao limeweza kufika pale mahali na limeweza kuniahidi ya kwamba itashirikiana na serikali ya kaunti kuleta maji, pia wataleta tangi katika hiyo shule, na pia wameahidi ya kwamba watashirikiana kwa kuchimba vyoo katika hiyo shule. Pesa ambayo itatumika pale ni milioni 5 ambayo tuliweza kuitenga kwa ajili ya ujenzi wa hayo madarasa mawili. Kuanzia Jumatatu ndo tutakuwa tunaanza kumimina zile materials pale.
Kwa upande wake, Tumaini Michael ambaye ni mwalimu wa shule hiyo ameelezea kuridhishwa na mradi huo, akisema utaimarisha shughuli za masomo na miundo msingi duni ya shule hiyo.
Iko na walimu wanne na wote ni bomb teachers, hakuna ambaye aliajiriwa na serikali. Kwa hivyo huu mradi ambao umeletwa wa kujengwa madarasa utasaidia hao wanafunzi, kwa sababu saa hii hao madarasa ambayo yako hapa yote yalijengwa kutumia mchanga, alafu wanafunzi hata hakuna simiti. Kwa hivyo wale wanafunzi wanapata shida nyingi. Hao madirisha yako wazi, hakuna milango. Kwa hivyo wakati wa upepo wanakuwa affected na huo na vumbi.
Na nikitamatisha ni kwamba mshirikishi wa shirika lisilo la kiserikali la Muslim Women Advancement of Right and Protection, Mwalimu Ali, ametoa wito kwa mashirika ya kijamii katika kaunti hiyo kutekeleza shughuli zao kwa kuzingatia sheria. Akizungumza huko Bongwe Gombato, Ali amesema makundi mengi ya kijamii yamekuwa yakikosa uwajibikaji na ufadhili kwa kutozingatia sheria zilizowekwa. Ali pia amesema ni lazima mashirika yazingatie sheria ipasavyo ili kuhakikisha yanatekeleza majukumu yake.
Mashirika mengi ama vikundi vingi vinakosa ufadhili au vinakosa kuwajibika kwa sababu havina zile sera au kanuni ambazo zinaweza kuendesha kile kikundi. Vipi shirika au taasisi ama kikundi kitaweza kuendeshwa katika mfumo wa kuheshimu sheria, mbali na kuelekeza kidole cha lawama katika watu wengine? Je, kama mashirika sisi ni vipi tumeweza kufuata sheria? Ni vipi tumeweka mikakati ambayo itatuongoza katika kutekeleza kazi zetu katika sehemu tunazofanyia kazi?
Mwalimu Ali amesema ikiwa mashirika hayo yatazingatia sheria yatafanikiwa kutatua mizozo ama migogoro wanapotekeleza miradi inayohusu jamii.
Katika hivi vikundi vya jamii mara nyingi vinasababisha migogoro na kutoendeshwa kulingana na utaratibu wa masuala mazima ya Public Organization Benefit Act. Kwa hiyo tumekuja kuwawezesha waweze kufahamu sheria, sera, taratibu ili nao waweze kufuata zile sheria ambazo wanatakana wawe nazo.
Ni saa 6 na dakika 6 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha MUKHTASARI wa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 6. Mimi ni Janet Mumbi.
MUKHTASARI wa mionzi yako.